Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuwataka baadhi ya wabunge na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuripoti makao makuu ya taasisi hiyo jijini Dodoma kwa mahojiano, leo wabunge hao wameanza kufika kwenye ofisi hizo. Mbunge wa kwanza alikuwa ni mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu, ambaye yeye mida ya saa 1:55 asubuhi alifika TAKUKURU na baada ya Sugu, mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali aliwasili majira ya saa 2:20 asubuhi, na baada ya kutoka aliingia mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa. Baada ya saa 2 za mahojiano, Mchungaji Msigwa alitoka, na baada ya muda waliingia maswahiba mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Amos Bulaya.
Kwa hiyo Esther, unataka kuniambia mti wenye matunda ndio unagongwa
Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, wewe hujui?
Karatusi hauwezi kupita.
Wewe ushangai hamna chauma hapa.
Baada ya kutoka kwa Mdee na Bulaya, aliwasili mbunge wa Momba David Silinde na kisha akaingia Esther Matiko. Wakati anatoka, waandishi wakamtaka kujua kilichojili katika mahojiano hayo.
Mheshimiwa, uongee kidogo.
Madam kidogo.
Nawai budget inatakiwa tukae mapema.
Sekunde hata dakika moja tu.
Haya. Muda sana.
Semeni sekunde bana. Dakika kubwa sana sekunde.
Tuambie kilichojiri.
Nafikiri wote kuna barua kutoka TAKUKURU iliwekwa kwa ajili kwa umma kwamba wabunge wa CHADEMA tutahojiwa kuhusiana na matumizi ya fedha zile ambazo zimekuwa tukikatwa kikatiba. Kwa ndio hicho walichokuwa na hoji ndani. Yeah.
Hakuna cha ziada.
Hapana cha ziada kwa kweli. Mimi kama mbunge nimeulizwa na nimejibu. Nafikiri ziada watatoa wao.
Unaona nini mbele yako baada ya mahojiano ya TAKUKURU?
Siwezi nikaona chochote kwa sababu kwanza mimi mbunge sihusiki na matumizi ya hizo fedha. Mimi kazi yangu kikatiba nachangia chama, basi matumizi wataulizwa wahusika, ambao nafikiri ni mtendaji, katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha. Yeah.
Na mwisho kabisa, siku ikiwa inaelekea ukingoni, akawasili mbunge wa Bukoba mjini Mheshimiwa Wilfred Rwakatare. Mahojiano haya yanaendelea kwa wanachama na waliowahi kuwa wanachama wa CHADEMA wapatao 69, ikiwa ni hatua ya TAKUKURU kuendelea na uchunguzi baada ya malalamiko ya ubadhirifu na ufujaji wa fedha na matumizi mabaya ya mamlaka ndani ya CHADEMA.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.